Kutoka kwenye chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Kwenye mitandao pia tupo at TV47 News kwenye mtandao wa X na TV47 Kenya kwenye mtandao wa Facebook. Wawekezaji katika kaunti ya Laikipia wamezindua rasmi mkataba katika eneo la Nanyuki huku wakilenga kuzindua rasmi maktaba katika eneo la Nanyuki na kusaidia wanafunzi wapate mafunzo kwa kuwa na vitabu vya mtaala mpya wa umilisi na utendaji CBC. Akizungumza, gavana wa Laikipia Joshua Irungu amewahimiza wanafunzi kutumia maktaba hiokujikuza kimasomo haswa wakati huu wa likizo.
Sasa tuko na library ambayo ndio kubwa sana. Hii ni yetu ya nne, lakini ndio kubwa sana katika zote. Ni iko na viti 200, watoto 200 wanaweza soma hapa. Iko na kompyuta zaidi ya 30, iko na vitabu zaidi ya 5,000 ambazo ni free. Mtoto halipishwi chochote kukuja kusoma na mtoto anasikia ako free. Tumeweka solar lighting ili stima isitusumbue. Kwa hivyo hata saa zile hakuna stima, watoto wataweza kupata light na wataweza kusoma.
Walimu wetu wale wametoka kwa hizi maeneo wa encourage watoto wetu, na kwa hivyo hata wakati mwingine wa weekend, wakati watoto wako hapa, ni mzuri hata nasi tunajitolea, tunakuja kuwaonyesha hata kuwasomesha tukiwa hapa ndani ya hii shule, kwanza wakikuwa na group work and even ile peer to peer learning.
Wazazi wa hii eneo ya Majengo Nanyuki, mwaruhusu watoto wenu waje hapa waweze kupata vitabu na ni bure kabisa, hakuna kulipishwa hata shilingi moja.
So every time it will be available for us. This truly inspiring kwa sisi, sio kwa sisi peke yetu, pia to the generations to come. Na kitu ya muhimu ni ya kwamba iko katikati ya town, inaweza kupata watoto wote wa Majengo, watoto wote wa Bruga, Mwadhingitho, Wariki na Ishuga.